Waandishi wa habari, nimekuja hapa mbele yenu leo kwa ajili ya kuwapa taarifa kuhusiana na tamasha la tatu la utamaduni wa kitaifa litakalofanyika katika mji wa Songea, Manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Tamasha letu litafanyika kwa takriban siku 4. Litaanza tarehe 20 na litafika kilele tarehe 23. Tamasha hili ni tamasha la tatu. Tamasha la kwanza tulilifanya Dar es Salaam mwaka 2022. Tamasha la pili tulilifanya Njombe mwaka 2023 na tamasha la mwaka huu tunalifanya Songea mkoani Ruvuma, litakuwa ni tamasha la tatu. Tamasha hili litafunguliwa na Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, waziri wetu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kilele chake tarehe 23 litafungwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tamasha limebahatika kupata ugeni huu mzito na tumeona tuchukue nafasi hii kuwajulisha Watanzania wote kwamba tunalo tukio hili kubwa na muhimu, kwa sababu utamaduni kwa nchi yetu ndiyo kila kitu, na Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia, kuulinda, kuuendeleza na kuhudumisha utamaduni wetu. Tunafanya tamasha hili la tatu tukiwa na mafanikio makubwa kutoka kwenye matamasha mawili yaliyopita. Tamasha la kwanza lililofanyika Dar es Salaam, washiriki walioandikishwa walikuwa takriban 16,500. Tulipokuja kufanya Njombe tukapata ongezeko hadi kufikia washiriki 17,123. Hii ya Songea tunatarajia iende mara tano zaidi. Tutakuwa na watu wengi, hiyo ni ukiachilia mbali wananchi ambao watashiriki. Kwa hiyo ni tamasha kubwa kwa sababu sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa maelekezo tuliyoyapata kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, tunataka ajenda ya utamaduni iwe moja ya ajenda kuu za Watanzania. Utamaduni wetu ndio maisha yetu. Tusipousimamia vizuri ukapotea, tutakuwa tumepoteza identity, utambulisho wa taifa letu. Utamaduni wetu ndio utambulisho wa taifa letu. Na sisi tumedhamiria kupitia bidhaa hii ya tamasha la utamaduni la kitaifa tuwakumbushe Watanzania juu ya uzuri wa utamaduni wetu. Tuwakumbushe Watanzania juu ya jukumu lao la kutangaza utamaduni wao. Na hili tunalifanya, na mwaka huu kauli mbiu yetu itakuwa ni utamaduni wetu ni utu wetu, tuuenzi na kuuendeleza. Kazi iendelee. Nasemaje hapo? Kauli mbiu ni utamaduni wetu ni utu wetu, tuuenzi na kuuendeleza. Tamasha hili linaratibiwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na tunashirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo waratibu wa tamasha la Majimaji Serebuka kutoka mkoani Ruvuma. Mwaka huu tumeamua kufungua milango. Hatukutaka sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tujifungie peke yetu kufanya hili jambo. Tunataka kushirikisha Watanzania wote, wadau mbalimbali. Utamaduni ni wa Watanzania, sio wa wizara. Kwa hivyo kila mmoja tunataka ashiriki kwa nafasi yake, na mimi ningefurahi siku moja sisi waandishi wa habari tukaonesha namna gani uandishi wetu wa habari unahusiana na utamaduni wa Mtanzania. Tutakuwa tayari wakati wowote mkihitaji, tutawapatia mpaka banda mje muoneshe namna ambavyo tunafanya kazi yetu ya uandishi wa habari kwa weledi, lakini tunazingatia utamaduni wa Mtanzania.